Hii ni ngumu, ni vita inayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu mbinu wanazozitumia katika mapigano hayo sio ule utamaduni wa mapigano ya kawaida. Waingereza wanasema a conventional warfare. Hii Waingereza wanasema ni asymmetrical warfare. Wanapigana katika vikundi vidogo vidogo, lakini kazi kubwa inayofanyika ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo, na msaada mkubwa lazima utoke kwa wananchi. Wananchi ndio wanaishi na vikundi hivi, wako miongoni mwetu. Bila kufichuliwa na wananchi, jeshi la wananchi si rahisi kuwafichua na kupambana nao. Sasa msaada mkubwa tunaopata, ndio maana tunasema ulinzi huu ni wa Watanzania wote. Kila mahali ulipo, matishio unayoyaona, vishirikishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kukabiliana nao kikamilifu, hasa kutokana na mbinu wanazozitumia. Mara nyingine wanastukiza tu zaidi. Wakiwa katika vikundi vidogo vidogo, si rahisi kuwatambua mpaka uwe na mbinu za kuwatofautisha na watu wa kawaida. Sasa mojawapo ni ugeni. Kama wameingia eneo lako, wewe unaona sura ngeni, kwa nini unyamaze? Ripoti kimya kimya, na sisi tutamtafuta. Tumeweza kwa ushirikiano na wananchi kukabiliana na hali hiyo. Walipofika Msumbiji, hali hiyo ilipanuka na wakaendelea kurecruit au kutafuta wengine wa kuwaingiza kwenye vikundi hivyo, kuwashawishi. Na njia za kushawishi, ukiangalia huu gaidi wanatumia dini zaidi. Wanapotumia dini ni rahisi sana watu kushawishika, kwa sababu dini viongozi wetu wanaaminika sana. Kwa hiyo wanapoaminika tayari wanapata wafuasi, na wapata wafuasi wanawapa hayo mafunzo ya kuathiri jamii yetu. Kwa hiyo hilo nasema lazima sisi wote tushirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Si wajibu wa jeshi moja, ni wajibu wa vyombo vyote, lakini pia ni wajibu wa Watanzania wote. Tukishirikiana vita hivi tutavishinda. Tupate elimu ya kidini iliyo sahihi, sio ile ya kutupotosha na kuleta maafa na kuangamiza wenzetu kwa imani ambazo kwa kweli siamini kama Mwenyezi Mungu anataka watu wafe. Tuna kamandi ya jeshi la nchi kavu, mapigano yote ya ardhini ndio linahusika na lina zana za kutosha nzuri tu. Tuna jeshi na kamandi ya jeshi la anga ambayo nayo inapambana na kuashiria vyote katika anga letu kuhakikisha kwamba liko salama wakati wote, haliathiriwi. Lakini tunayo kamandi ya jeshi la wanamaji ambayo kuhakikisha kwamba matishio yote kupitia majini basi yanakabiliwa vizuri. Lakini tunayo kamandi moja ambayo ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni malezi ya vijana ambayo tunaita ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yake ni malezi ya vijana. Lakini malezi ya vijana haya ni kuwapa vile vile ukakamavu, kuwafundisha uzalendo, kuhakikisha kweli wako tayari kulilinda taifa lao. Hilo ni jukumu la kwanza. Kwa hilo jukumu la kwanza hilo la malezi, lazima tuhakikishe kwamba tuna vijana ambao wakati wote tunaweza tukawatumia. Lakini jukumu la pili la kamandi ile ni uzalishaji. Uzalishaji sasa kwa wenzetu wanaita ni economic wing. Economic wing. Economic wing kwa maana kwamba ikizalisha zaidi, watumiaji ni wanajeshi. Ikizalisha zaidi, tunapata kipato cha kuliendeleza jeshi kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia kamandi ile tunaweza tukaona kwamba sisi tunaweza kunufaika na uzalishaji mali wao. Na kwa kiasi kikubwa kwa kweli Jeshi la Kujenga Taifa limetoa mafunzo mazuri ya malezi. Tofauti iliyopo Baina ya jeshi la kizamani na jeshi letu jipya, kuonesha kwamba kazi ya jeshi letu imebadilika. Kazi ya jeshi letu sio tena kuwatazama Watanzania wasije wakafurukuta. Jeshi letu ni la wananchi, kuwasaidia wananchi wasije tena wakapatwa na mikosi waliopata zamani, wasije wakavamiwa tena tukarejea kule tulikotoka. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, suala la jeshi letu kubaki kuwa jeshi la wananchi sio suala dogo, ni jambo la kujivunia. Ninyi ni mashahidi wa jambo hili. Nchi kadhaa barani Afrika na duniani kwa ujumla zimeingia kwenye machafuko kutokana na majeshi yao kuwa na dhana tofauti na ya jeshi la kwetu. Jeshi mara zote linatakiwa kuwa chini ya udhibiti au mamlaka za kiraia, civilian controlled au civilian control of the military or military subordination to civilian control. Jeshi letu limeendelea kuwa imara na tayari kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Jeshi letu bado limeendeleza mshikamano na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu na hivyo kubakia kuwa jeshi la wananchi. Dira ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni kuwa na jeshi dogo shupavu lenye silaha za kisasa na kuwa tayari katika ulinzi wa Tanzania. Kwa muktadha huo, nitumie nafasi hii kwa niaba ya maafisa na askari ninaowaongoza na kwa niaba yangu binafsi kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwa namna anavyolilea na kuliwezesha jeshi letu kuweza kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kipekee kabisa ni washukuru marais na amiri jeshi wakuu kuanzia awamu ya kwanza hadi ya tano kwa jinsi walivyoliwekea jeshi letu misingi imara ya kizalendo na kuendelea kuliimarisha hatua kwa hatua hadi ilivyo sasa. Nimshukuru pia Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge pamoja na wizara anayoiongoza kwa miongozo na ushirikiano mkubwa wanaotupatia katika jeshi letu. Aidha, wakuu wa serikali kwa ushauri mbalimbali wanaotoa mara kwa mara kwa jeshi letu. Ushauri wao umekuwa muhimili mkubwa kwa utendaji kazi wetu. Niwashukuru pia wakuu wa majeshi wastaafu kwa namna walivyolilea jeshi letu katika nyakati mbalimbali hadi hii leo tunapoelekea kutimiza miaka 60 ya uhuru wetu, jeshi likiwa kubwa kabisa lenye nidhamu ya kutumaini.